Ehe, dada, hivi wewe una akili timamu kweli eh? Eti oh, jamani leo ndo naingia kwenye upasuaji kwao, naomba Watanzania mniombee dua ili nitoke kwenye sajali. Nafanya sajali ya kupunguza manyonyo niwe na chuchu konzi, nafanya sajali ya kuwa na shepu, nafanya sajali ya kuwa na urefu. Sasa sajali yako wewe, chuchu konzi unazitaka wewe eh? Kumkufuru muumba wako unafanya wewe, unataka sisi tukuombee dua? Yaani unataka na sisi tushiriki kwenye hiyo dhambi unaoifanya, si ndio? Unataka siku ya mwisho ukienda kuchomwa moto, basi na sisi tushiriki, na sisi tuchomwe moto kwa ajili yako, kwa ajili ya upumbavu wako, kwa ajili ya dhambi zako. Inahusu? Ah, shoga yangu utupishe tena utuache vizambi vidogodogo vituepuke. Una haya wewe, eti nataka chuchu konzi. Mola alokupa hilo hilo ziwa lako, hilo ziwa na niliu linakutosha. Kwanza kama mimi, si umesema Watanzania wakuombee dua? Sasa Mtanzania mimi ndo nakujibu. Mtanzania mimi dua zangu zipate. Tena kama ndo Mungu ananisikia, ukimaliza tu kufanywa surgery, inuka hapo mama, ziwa lizidi mara 100 yake, litambaa hilo liburuze chini. Ukimaliza tu kufanya surgery, ukimaliza hapo mama, hilo tako hilo shepu unalotaka mama lizidi liwe shepu buruburu, shepu mpaka miguuni. Ukitangulia mbele wewe shepu liko nyuma. Upo sijui huo urefu unaoutaka, ukimaliza kufanya surgery hapo tu nataka uwe mrefu mama akasome. Upo dua yangu mimi uipati. Yaani nishiriki dhambi ndogo ndogo, dhambi yako wewe, ili tukachomwe wote. Dada, utachomwa peke yako. Kama unataka uchomwe na Watanzania wenzako utachomwa peke yako. Hamna hata anayekuombea dua hiyo. Upo mwangalie kwanza wewe, baki na miziwa yako hiyo hiyo, baki na shepu yako hiyo hiyo. Nyuma ulikuwa mpaka umepigwa dole la muhindi, shepu yako ilikuwa nakupendeza. Shepu wewe ya nini? Utaipeleka wapi? Ya kazi gani eh? Jamani, dunia tunapita hii wewe eh? Dunia tunapita, tutaiacha. Vitu vingine ni vya mpito tu. Ovyo liangalie na utakuwa mbaya.